Lingine ni la TASAF. TASAF naye imekuwa ni mwiba. Wapo wananchi wenye sifa za kupata TASAF hawapati hizo TASAF, badala yake wanapata mabradha medi na masista dumu. Nikamwambia Mheshimiwa DC ana vyombo vingi sana, alisimamie hili, na sisi Chama cha Mapinduzi hatutaki kupata lawama. Ndio maana tutazungumza. Kwa hiyo mengine tutayapata yanayohusu uongozi wa wilaya, yanayohusu uongozi wa mkoa, watendaji wetu wa chama na jumuiya zake. Nitoe rai kwenu kwamba muungeni mkono mheshimiwa mbunge wenu, mpeni ushirikiano, anayo mengi ya kuwasaidia na kuwatendea ninyi wananchi wa Chalinze, akishirikiana na baraza lake la madiwani na uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ridhiwani hoye! Tuwapongeze pia kwa mahudhurio. Mimi nilipoingia hapa nifikiri labda wilaya tatu hizi, kumbe jimbo tu moja. Chalinze hoye! Chalinze imetisha. Sasa Mheshimiwa viongozi, wakati naondoka kwenye podium hii, serikali ilitoa zuio, na bahati mbaya siku ile, siku chache kabla ya wiki ya wazazi iliyokuwa ifanyike Mwanza, serikali ikazuia. Tunafurahi kwamba serikali imeondoa zuio hilo na sasa tutawatangazia tarehe ya wiki ya wazazi itakayofanyika mwezi unaokuja, mwezi wa 8, tarehe itajulisha, na niwakaribishe kwa wingi huko. Mtumishi jumuiya ya wazazi wilaya ya Bagamoyo. Sasa yeye oye, dola 100, 200, 300, 400, 500, 600, 750. Ndio hizo mheshimiwa, ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 2. Nikushukuru, nikupongeze, lakini nitoe wito pia kwa viongozi wenye mpango wa kutoka madarakani kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, miaka 50 au 100 ijayo. Kwa hiyo lazima tujipange kwa kila nyanja, tujenge ofisi zetu mbalimbali, lakini makazi ya watumishi wetu. Nipokee mwenyekiti.